Gachagua ambiwe aache hiyo siasa ya ukabila, atacost wa Kikuyu. Gachagua atacost wa Kikuyu, mwambie awache hiyo siasa ya ukabila ama anyamaze. Hii Kenya haitabadilishwa na ukabila. Mahali imefika, hata ukiwa upande yetu tunaambiana ukweli. Hii Kenya tunataka kuibadilisha na haitabadilishwa na eti mimi Mkikuyu, eti mimi Mjaluo, eti mimi sijui. Hizo ni ujinga, ndio maana wanaongea mbele ya watu na sauti ya juu. Alo, mimi hata watu kadhaa ndo wanajua mi ni mkabila gani. Mimi sijawahi ambia mtu mimi ni mkabila gani. Mimi hata nikipanda pikipiki nikinunua chakula sijawahi uliza mtu wewe ni mkabila gani. Bwana, mambo ya chakula, mambo ya uhai, mambo ya afya, mambo ya shule haina ukabila. Wengine wetu tumesoma mpaka shule ziko huko ndani ya kabila hatuelewi, na tulisoma tukapita, tunaelewana. Don't divide us between ethnic lines. Msituletee ukabila, hiyo inachokesha roho, kwa sababu tunajua ile vitu mnaweza fanya na hii pesa mmepora. Msijaribu. Saa hii nayo mi nilisema mimi sitatoroka, I will not run away from where I am. Eti Wakikuyu wanakuja, eti Wajaluo wanakuja. Uh-uh, uh-uh, eh, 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 eh. Hapa Nairobi for instance, tunakula mpaka samaki imetoka Mombasa, tunakula mpaka mnazi iko fresh. Bwana, tunakula miraa. Miraa kwani imetoka wapi? Tunakula ndizi imetoka wapi? Maembe imetoka wapi? Mnaanza kutuambia Kenya is divided. Ukabila, muulize hao watu wako kwa kaunti, wanaongea lugha yenu, wamepora pesa badala wafanye maendeleo. Huyo mtu ni wa kwenu, gavana ni wa kwenu, anajua shida zenu vizuri hata kunishinda, anajua vizuri hata kushinda president wenu. Amepora, lakini kwa sababu pia yeye ni mporaji na wako na waporaji wenzake, hawataki kutoka hapo waendelee kupora, wanakuja wanaanza kusema ukabila. Hakuna mambo ya ukabila hii Kenya. Ukabila wa Kenya wanaelewana, we are one, you just want to divide us. Pea hao watu unataka kupea bunduki wakuje waue wa Kenya. Wacha kutumia ukabila, wacha kukatalia mahali ukitumia narrative ya ukabila bana. Kenya is woke bwana, we are woke and it is very painful. You don't even consider the Kenyan who is enable hata ya kuona kesho. Kuna watu hawakuli, wanakula chakula mara moja. Kuna watu wako wagonjwa hawana hata pesa ya hospitali, wanachangisha. Bwana, wacha hii maneno ya ukabila, hatuongei ukabila. Sahii mahali tumefika, utakuwa unaongea ukabila, tunapigana. Kama uniue uniue, eti tumepigana juu ya ukabila. Bwana, acha hiyo. Ukabila lazima iishe, itaisha whether indekni or indikni. Alo, ai, hamtatumia ukabila kutukoroga, hamutatumia ukabila kutukoroga. Tukiuliza maswali mnaanza kusema ni sijui ni wa sijui nini. Tukisema saa ile tunawafurahisha mnasema wacha ujinga. Tunajua mnaogopa, siku ya nyani kufa inakaribia. Tutanyonga watu wanaiba mali ya umma. Hizi sheria vile mnazibadilisha mbio mbio ndo mtufinyilie, tutabadilisha mbio mbio ndo tuwanyonge. Yeah. Tutafurahia sana kuona mkikufa, tutafurahia sana kuona watoto wenu wakilia. Juu nyinyi hamuoni watoto wa watu wanalia hapa wakiwa wameuliwa. Saa ile wanauliza mbona mnaongeza bei ya chapati, mbona mnaongeza bei ya bwana. Bwana, if it is conducive for you, consider the one who it isn't bwana. Wewe tunakaa na tutakaa, sikuenjoy, tutakaa. Hamtapenda tukikaa, walai sikudanganyi, walai walai, nyinyi mnaona ni mtandao, ni story. Tutakaa, hamtaamini tukikaa. Watch me.